Pesa hizo.
Comedian hapa ndio hamtotapeliwa tena.
Kwa sikia, kwa sababu pesa nyingi kushinda Katoro.
Ah, pesa nyingi sana. Humu kuna pesa nyingi sana mdogo wangu. Humu Kwa sababu kuna kitu kimoja nikwambia, ukiacha tu hiyo.
kushinda Katoro.
Wewe si mtu wa content. Ukiona leki nyingi unaokota. Lakini wewe si mtu ambaye unapenda madili. Miradi ipo mle. Lakini wewe si mtu ambaye unapenda ma project na creativity.
Ndio.
Mipango ipo mle. Unangoja nini? Huyu ndio comedian namba moja. Tatizo lake hajitambui, muoga. Anatembea na mke wa mtu.
Bana, DC, hongera sana kwanza. Mambo vipi?
Safi kwema.
Kitaa kimekumisi sana DC.
Mmesikia kuhusu Fursa Hub kwanza?
Fursa Hub tumesikia.
Fursa Hub mmesikia?
Kutosha ndio.
Maana yake ndio sehemu ya kutengeneza nini?
Pesa.
Pesa. Sasa hivi na nyinyi hapo mnaweza kutengeneza content sasa hivi. Msio waandishi tupu, mnatengeneza na content.
Umelia sana jana DC.
Kawaida.
Pole sana.
Asante.
Kwa nini kilio kile kwenye gari?
Zuchu amekuvua nguo.
Ukisema amenivua nguo unakosea. Hajanivua nguo. Yeye hajanivua nguo, ila naamini kwa sababu niliongea naye kabla hajaenda Muhimbili, kabla hajaenda hospitalini.
Okay.
Akanambia huwezi kumkataa baba wa mtoto, lakini masuala ya mapenzi MWIJAKU hapa hakuna. Hujaona mdomo wangu? Wakati ananishikashika mdomo wangu, nikamwambia nimeona. Akamwambia siwezi kumkataa baba wa mtoto, which is right. Haki ya mzazi huwezi kuinyima. Akasema siwezi kunyima haki ya mzazi, lakini kwenye swala la mapenzi MWIJAKU sahau. Nikuhakikishie, yani hapa ndo asahau tena. Ila baba haki yake ya mtoto nitampa.
Milioni 78.
Haijalishi. Haijalishi, haijalishi.
Dola za Kimarekani.
Haijalishi, bado thamani ya Zuchu ni kubwa kuliko milioni 78.
Wewe unaweza kufanya kila alichokifanya jana.
Yaani uende ukafanye zinaa utoe milioni 78? Hapana, Mwambino bado. Tena ile anaonyesha kwa yuko tayari kufanya umalaya. Mwambino maana yake anaonyesha yuko tayari kufanya umalaya, ataongeza hela.
Lakini pia amefurahi kupata mtoto wa kike ambaye anayekuja.
Lazima afurahi. Mtoto wa kwanza sasa alikuwa hana haki naye au ulikuwa hujui? Mtoto anakuja kwa mwaka mara mbili tu. Sasa hivi atakuwa na mtoto ambaye anamuona full time. Tulimpaka nafasi sisi na Hamisa, mtoto wa kiume akalinga.
Kwani aliringaje?
Alileta ujuaji. We mtoto wako unataka DNA ya nini? Damu yako DNA ya nini? Basi Sawa, uko na mashaka sawa, kampata mtoto wa kike.
labda na mashaka. Wewe huwezi kufanya DNA kuhusu Marichu.
Hapana, ukimwangalia Marichu unauliza kuhusu vipi? Ukimwangalia Marichu unahitaji DNA ya nini ndugu yangu? Utakuwa mgonjwa wewe. Marichu DNA. Mdogo wangu, Marichu DNA kweli? Wewe mwandishi, unamjua Marichu vizuri. Copy and paste.
Lakini watu wengi wanajiuliza kwa nini DC hakutokea kwenye jambo la Zuchu.
Nilipaswa nije, lakini sasa nilikuwa na mkakati, nilikuwa na maokoto pale, nilikuwa Nax nafanya production. Nax Skin Care pale. Dili nimeclose, yule mkurugenzi wa Nax kanipa shilingi milioni 100 jana. Siku nzima nimefanya tangazo na leo ndo nimemaliza. Na iachaje milioni 100?
Okay. Wanasema kwamba Diamond amewafunga midomo wa mbele.
Nani kamfunga mdomo? Tena salamu imfikie Ricardo Momo. Ricardo Momo, huna adabu. Huna adabu. Mimi mjomba, na nimhakikishie watabaki wao kuwa wazazi, lakini swala la mapenzi kwa Zuchu no. Na nimemwambia Zuchu tutatafuta mume wa Kiislamu mzuri atamuoa. Kaniambia kakaangu, hilo ni kuhakikishia hatuwezi kumnyima haki ya mzazi, lakini swala la mapenzi wasahau. Zuchu usikie hana akili. Tunakuja tunapokea kama mlivyokuja, alafu tunarudisha kama mlivyokuwepo.
Umezungumza hapo kwamba jana umepewa deal la milioni 100, lakini watu wameshangaa kuona nyumba yako imepigwa utepe, kwamba unadaiwa, una madeni.
Sasa hili silikuwa tiza na wewe, nilikuwa nauza viwanja au kesho yake ujaona nauza viwanja. Mimi kazi yangu kuwavuruga tu. Nilikuwa nauza viwanja kutoka Surveyed Plot Company. Kwa Surveyed Plot Company walitaka mshindo, nikamwambia mshindo napiga utepe nyumba yangu. Nikapiga utepe, kesho yake nikauza viwanja.
Kumbe naona penda kiki kama
Sio kupenda kiki, attention. Ni waandae kisaikolojia. Nimeuza viwanja 78 baada ya kuwatangaza Surveyed Plot Company. Viwanja 78 haijawahi kutokea Afrika Mashariki. Viwanja 78 vimeuzwa kwa wakati mmoja.
Sawa, DC, ulitaja jinsia ya mtoto wa Zuchu na ukataja mpaka jina. Lakini jana tumeona jinsia ya mtoto ni wa kike.
Mungu ni mkubwa kuliko binadamu. Tuna kisia. Mungu ni mkubwa kuliko tunakisia.
Jina la Fahad ulilipata wapi?
Najua Zuchu anapenda jina la Fahad. Hata anapenda Fahad, anapenda Mudiru. Si mtoto wa Kiislamu yule au majina anayapenda sana. Mimi sinaongea sana na Zuchu simu za usiku.
Kwenye majina ya kike anapenda jina gani ambalo tutarajie pengine?
Fahima. Fahima, Rabia, Samia. Nafikiri nilikuwa namshauri kwa nini usimuite Samia kwa sababu kazi yako ni kipindi cha Samia. Akaniambia shika adabu yako. Na msubiri bibi yake atoe jina.
Watampa jina la bibi yake Zuchu upande wa mama.
Hapo hapo vipi kuhusu masuala ya Urundi nini? Umeambiwa bana Mwijaku kama sio Mtanzania na ukaona nao pia ulitoa comment.
Mbunge sio Mkongo. Yeye muulize sio Mkongo. Barua yake ipo kwa speaker pale. Au hujui?
Lakini Mwijaku ulisikia maneno
Lakini Mwijaku ulisema kwamba kuna namna Zuchu walimdisrespect Ricardo Momo kumuita mtoto wake Alia.
Sana. Sana. Sana walimmock. Unajua kummock mtu?
Kwani kuna ubaya gani?
Walimmock dhihaka. Na ile hajasahau, usikie Zuchu kasahau.
Kumbe ameliweka moyoni.
Zuchu ipo moyoni. Zuchu ni Mzanzibari. Wazanzibari wananongwa. Kuna kitu kinaitwa nonga, nongwa. Anayo ile. Usifikirie kucheza, kucheka, kumuona baba wa mtoto sio dhambi. Yaani huwezi kumnyima mtu haki yake. Sawa, umeelewa? Huwezi kumnyima mtu, lakini swala la mapenzi nongwa iko. Ngoja atoke.
Lakini tulimsikia Diamond jana alivyoongea maneno yake.
Zuchu hakutaka mtoto wa Ricardo aitwe Alia.
Tulisikia maneno ya Diamond anasema anamwamini.
Nimefurahi kumuona Zuchu kasema nimefurahi kumuona baba wa, hakusema nimefurahi kumuona mpe. Tumieni, hahitaji D mbili. Nimefurahi kumuona baba wa, sijafurahi kumuona mpe.
Na watu wakajiuliza kwa nini sherehe imefanyika kwa Zuchu si kwa Diamond.
D ndio wewe una akili, wewe una akili. Maana yake sisi tutabaki kuwa walezi. Tutabaki kuwa walezi. Na Zuchu kanihakikishia, akamwambia kakaangu usilie. Usilie.
Alikwambia hivyo.
Kaniambia usilie usiku, yuko anakwenda leba, anaambia usilie.
Zuchu anakwenda leba na kwa
Usilie. Hakuna kitu unachofikiria wewe. Nikasema nakuamini.
mjomba, umetoa shilingi ngapi kama zawadi jana tuma?
No, sisi tunaogopa riha. Mimi mtoto wa Kiislamu, mimi sio Firauni kama Mwambino. Waislamu kuna kitu kinaitwa riha. Katika Qur'ani imetajwa mara 12. Jiepusheni na riha, hasa mnapopata jambo la jema. Sema Masha Allah, kuepusha husda na chuki. Mimi nimelelewa, mimi sio kama Mwambino. Nimesoma dini naijua. Kuna kitu kinaitwa riha. Mtafute Sheikh Walidi mwambie riha ni nini, atakwambia. Mimi sio miongoni mwa watu wa kuonyesha riha. Jambo lile halipaswi kufanya kile kilichofanyika. Mkono wa shoto hauoni. Mashaallah. Jazakallahu khair.
Mmelimaliza na Doto Magari.
Apime, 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 aende na kama naambia huyu apime, mimi mnifunge.
Alisema atakupeleka mahakamani na gorofa itakuwa. Apime nini?
Unauliza apime nini tena?
Mwijaku, Mama Dangote ni mzazi.
Apime.
Unahisi ni sawa kujiweka mbali kwenye matukio muhimu kama haya ya Zuchu kuonyesha jinsia ya mtoto wake ambaye mtoto wake wa kiume pia aliyempatia ujauzito na ni mke wake pia?
Mzazi haulizwi. Mzazi huwezi kumkoshe, ni mzazi. Mzazi chochote anachofanya ni sawa, haki yake. Wala Zuu hapaswi kumkoshe, ni mzazi. Yule ni mzazi wake. Ukweshen haupaswi kumkweshen.
Tuliona Maimartha wa Jesse alisema kwamba
Sasa Maimartha yule si mtu wa ovyo.
alisema Mama Dangote amemwambia kuja kumpa radhi
Maimartha hajaadhiniwa. Maimartha hajaadhiniwa.
Tukikupa nafasi ya kumshauri Diamond Mwijaku utamshauri nini?
Akapiga goti kwenye makaburi ya vilembo wa bibi yake. Hawezi kuwa sawa mpaka dunia inaisha.
Kwa sababu
Nitafute siku nyingine nitakwambia kwa sababu gani. Chukua hiyo. Asanteni sana.